Tangu mwaka 2022 umeanza, tumeweza kushuhudia ajali mbalimbali na nyingi zikiwa zimehusisha malori na haisi za kawaida. Na juzi hapa tumeweza kuona lori limegongana na kosta la waimba kwaya walilokuwa wanaenda kutembelea kituo cha watoto yatima, na sababu kubwa ilikuwa ni mwendo kasi. Lakini pia tumeweza kumpoteza msanii nguli Maunda Zorro kupitia ajali ambayo ilitokea. Kwa hiyo bado hatujaweza kutambua au kujua kwamba ni kitu gani kinachangia hizi ajali kuendelea kutokea. Labda ni uzembe wa madereva au ni mwendo kasi, ama polisi hawako makini wanapokuwa huko barabarani, ama ni kitu gani kinasababisha ajali hii. Na hivi sasa meneja wa bohari ya dawa MSD kanda ya Kagera Tadei Mayunga amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea leo alasiri eneo la Shelui Igunga. Meneja uhusiano wa MSD Etty Kusiluka amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema bado wanasubiria taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi. Ajali hiyo imetokea ya saa 9 alasiri ambapo dereva wa gari hilo anadaiwa kuwa na hali mbaya. Ni tukio lingine la ajali hilo limetokea na tumeweza kuona tumepoteza mtu mwingine muhimu kabisa kwenye nchi hii. Huyu ni meneja wa bohari ya dawa ambaye ameweza kupoteza maisha kutokana na ajali hiyo iliyotokea majira ya alasiri saa 9. Kwa hiyo tatizo liko wapi? Au madereva wanapokuwa huko barabarani wanakuwa wanafanya nini? Au wanakuwa wamelewa, mwendo kasi, labda kuwahi sehemu husika. Na tunashuhudia hata kwenye haisi, mtu umepanda daladala lakini dereva akiongeza mwendo, kuna wengine wanakazana, dereva kanyagia gia, wengine wanakemea, wengine ndio kwanza wanachochea kabisa. Kwa hiyo hapo kuna watu wawili. Nafikiri hata madereva wenyewe pia wanachagizwa na watu ambao wanakuwa wanawaendesha, kwa sababu mwingine anaona kama wanachelewa kufika sehemu husika, kwa hiyo wanamwambia dereva ongeza spidi, mwisho wa siku yanawakuta ya kuwakuta. Na hapa napitia baadhi ya comment za wadau wa Instagram. Huyu anaitwa Mkenda anasema wanalalama na mabasi ya Sauli tu, mtavuna mnachokipanda. Huyu anaitwa Beli anasema mpaka tunapokuja kuwa serious na issue ya usalama barabarani tutakuwa tumekufa wengi. Moja ya eneo linaloua na kutia vilema Watanzania wengi, alafu tunaichukulia poa poa tu. Huyu hapa anaitwa Kisongo anasema wakaage nyuma na spidi wapunguzage, wanavunjaga sana sheria hawa na traffic wanachekea tu. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na ajali iliyotokea ya meneja wa MSD pale Kagera. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media, unafikiri ni kitu gani hasa kinachangia hizi ajali kuendelea kutokea kwa wingi zaidi hapa Tanzania? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.